Iko Nini. So the biggest news hapa Kenya, I guess hata saa hizi, ni the death of Cyrus Jirongo. So Cyrus Jirongo inasemekana that alidedi on Friday night, ikikam to Sato morning that is, and alikuwa na travel kutoka kwa maside za Ocha. So nimecheki some videos that I'm not confirmed kama ni legit ama z, lakini before tucheck hizo videos, wacha tubaki tumecheki like how this was reported. And yeah, Cyrus Jirongo he come to mse. One thing that I'm not surprised, 'cause a few people are surprised that he was driving himself, but ka umesikiza Iko Nini for some time, I think ili happened kitambo kabisa. I gave this story kitambo, back in the days vile nishaimwonaga kwa some orange Range Rover, and he was driving with like his window down, and that stood out to me because alikuwa like, huyu msee ni billionaire, hafai kuwa ana drive around na hiyo. But hiyo ilikuwa like back in the days, and that Range Rover pia ni ilikam ikakuwa involved in some other controversy, but wacha tusikie vile story yake ilikuwa reported.
Let's now begin with that story of the former Lugari Member of Parliament, Cyrus Jirongo, who has died while overtaking along Nakuru-Nairobi Highway. The Rift Valley Region Traffic Commandant Sarah Chumo has confirmed he was the only casualty in the 3 a.m. incident, as Bridget Ngana now reports.
So sikia hiyo, alikuwa the only casualty, 'cause one thing that happened is straight after his death kuannounce, kulikuwa na all sorts of speculations. Alafu najuaga any death that happens at night, watu assume that haukuwa solo, but in this case, yeye yuko confirmed that alikuwa solo.
Reports.
At the Naivasha police station, the wreckage of the Mercedes-Benz driven by the late politician Cyrus Jirongo showed the impact of the early morning crash. According to the bus driver, whose vehicle was also involved in the accident, the late Jirongo was heading towards Nairobi when their vehicles collided.
Hiyo mzee aliingia kwa petroli, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join barabara, haku give way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari brake, na kulikuwa kumenyesha.
The police report says the accident occurred at around 3 a.m. this morning and that the late Jirongo erred by failing to maintain his lane, thereby crashing into the Nakuru-bound bus that had 67 passengers.
So history ya kuswitch lanes, kaa pia umesikiza Iko Nini long enough, umesikiaga nikisema that according to mimi one of the most dangerous places on earth ni Kenyan roads, and just driving long distance, and not just that, driving long distance at night. I don't know kama nilimention majuzi 'cause kuna majuzi tulikuwa tunabonga juu ya accident still, and I don't think nilimention hii, but kulikuwa na statistic fulani ilitokeaga few years back, ilikuwa inasema that 52% of Kenyan drivers can't see well at night. Umesikia hiyo number? 52% of Kenyan drivers can't see well at night. Can they drive in a city? Yes, because cities are well lit. Because I'll say that I'm one of those 52%. Nikiwa katikati ya Nairobi, I'm good. Nichukue unipeleke kwa bush fulani ama kwa kihighway kidark kabisa, I'm going to struggle. Nacheki. And mujuaga hiyo weakness, so huwezi nipata like outside Nairobi at night. Ati nimeamua like, hey, yeah, na need kuwa hii place by hii time, wacha nitoke usiku. Hauwezi nipata. But most Kenyans don't look at that. Inakuwaga like iko nene, kaende kaende. So of course hii sisemi kitu juu ya eyesight ya Jirongo, but I'm just trying to say how dangerous driving at night is. Now add another thing. On Friday night kulikuwa kunanyesha. 'Cause nakumbuka majuzi kuna vile wase wanaitwa nini, like wase wa meteorological department walisema that kunaenda kuwa na heavy rainfall like in some counties. So wacha tuendelee.
Kwa basi hakuna mtu alipata injury. Niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury, twende hospitali. Kulikuwa saa 8, kitu saa 8.
The late Jirongo's body was moved to the Naivasha Sub-County Hospital morgue, but has since been transferred to the Lee Funeral Home in Nairobi.
So hii kitu ilikuwa interesting pia na hii like accident is, nachiki vile buda ameulizwa like at around what time did it happen, and akasema like around 3 a.m. And of course I think as soon as maybe alifika kwa police station and akarealize that it's Jirongo, there was a certain level of panic, and you could feel that He felt like he needed to like kupatiana his side of the story, unajua, that this is what happened, this is what happened. So people were sharing that interview, but kitu ilini surprise ni there is actually wasee wali record, wasee wali witness hii accident, and when they witnessed it, I think they didn't know it was Jirongo, unajua. So wali witness alafu wakaamua kui like kunini. But hii ni video nimetoa from social media, so siku hizi lazima nipatiane ile disclaimer ya just in case ni AI, sikuipatiana intentionally, ama just in case msee amevoice vitu zake, pia sijaifanya intentionally, najua. But this is a video that niliwatch on Twitter, and on Twitter walikuwa nasema that this was real, and wacha tuisikize.
Mercedes imemalizwa.
Huyo mtu bado ako kweli?
Ah, huyo hawezi kuwa manzi. Huyo si ni kama wanajaribu kumtoa hapo. Si uende uone. Mimi sitakai kukaribia vitu kama hizo.
So unaweza cheki hiyo Benz.
Ay, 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 ay. Kama unafikiri ilifanya watu walishuka ndio ikagongwa hivyo. Ona, si unaona ni kamba hiyo wanataka kuvuta? Yawa.
Hiyo amededi.
Ah, ukiona wakinataka kuvuta, inaweza kuwa
Ni gari gani iligonga hiyo yenye iko hapo, hiyo lori ya
ile basi kwa hapa nyuma.
So unaweza cheki hii conversation, it looks like a very organic conversation. And to be honest, before Saturday sikuwa najua kuna hata basi zinaitwa Climax. Najua like damn, tulitoka from Bukenya to Climax, like damn. Yeah. Tulikuwa na Bukenya, tulikuwa na Eldoret Express, tulikuwa na hizo, mi najuaga Ena Coach of course, najua Easy Coach, kuna Easy Coach zinaenda Gocha, si ndio? Yeah. But sikuwa najua kuna like Climax. I'm like damn, okay. So
Na hizi basi za nini zinaitangwa basi za hizi za papo hivi.
nini Climax.
Yawa. Gari za wana sana.
yeah, so one of the things ile niliend up nikilearn ni hizi Climax hazikuwa na like a good reputation. But kikam to his story, kitu inasemekana and what has been shown ama proven by a lot of people ni the fact that huu nini, huu buda ndio aliswitch lanes. So after kuswitch lanes akabaki ameenda kwa the wrong lane, and akiwa kwa hiyo the wrong lane ndio akabaki amegongana na ile gari, ikakuwa ni head-on collision. And of course when this story came out, people now started the normal conspiracy theories, because I think Kenya tumefika level where a death just can't happen. And na feel it's like a sad situation ile tumefika where kifo haiwezi happen, lazima kuwe na like this grand conspiracy. So hii grand conspiracy, I think the first time nilisikia, nili end up nikidismiss, cause I feel like that would take so much planning that umse atangojwa akitoka kwa petrol station na all of a sudden aamue kuja kwa lane ya basi. So hii grand conspiracy nilifind ikiwa ni nilidismiss haraka, and the reason nilidismiss ni so inasemekana that kulikuwa na foul play allegedly, but wacha tuiangalie, like what's the probability? So this would be like one of the most complex conspiracies, ama one of the most nini complex foul plays kufanya. Why? Because umse alitoka kwa petrol station, alafu akaona kuna jam, akadecide he's going to skip the jam, and then kukuwe na basi ilikuwa imesetiwa ikuwe kwa path yake. What's the probability of that? Nacheki. And yeah, so alikuja kwa ile nyingine akabaki amegonga afu akapass away. But ukiangalia kitu kama hiyo, of course ukisikia something like that, you have to look at the history of the person. So number one, yes, we know he drives himself around. Nakumbuka nikipatia hiyo story nishamuonaga akiwa kwa range akidrive, but still wasee wameenda wakidig kwa story zake kutry kuona kama what sort of driver was he, was he a reckless driver ama was he A driver that was super careful. And part of this photo, of course, lazima to censor, 'cause unajua, but hii ilikuwa ni a post that was posted on the 26th of December 2020. This is like 5 years ago. And Boni alikuwa ameandika, a politician alikuwa ameandikiwa kwa DM, "A politician called Jirongo hit us. The rider was injured badly and his leg was fractured. We reported the matter to Gilgil Police Station. We've tried to use the police to follow up on the case, but they are all uncooperative and seem compromised." Ikakuwa ni via DM, nacheki. And ilikuwa basically, alafu ukiona which car is it, it's the exact same car, KCZ 350C. So ilikuwa gari yake, and it seems like he used to enjoy driving it. But one thing about reckless driving is if you drive recklessly, kustop waga hard sana. And during the day, una chances zako za kuumiza watu na wewe mwenyewe usurvive. At night it's a whole different equation. Kumbuka vile nilikuwa nasema, you're dealing with 52%. That means for every car that unapita, the second car msee aoni. Najua the second car msee aoni. So inamaanisha every risk that you are taking, unabaki umefanya hiyo risk imekuwa bigi sana. But now, of course, kuna watu watasema that zi mwaf lazima uangalie history ya wase wawili, like Ruto versus Jirongo wametoana wapi? They've said like some vile things about each other, and we are going to check that. But before we check that, another thing that happened is kulikuwa na hii video, and with the video, one thing lazima pia bado niseme, ilikuwa unconfirmed, but there was the video where you could see wase walikuwa na drink, na ilikuwa inasemekana that those people, that was like Jirongo's last video, but that video is unconfirmed. No one has confirmed and like told us that this video actually happened on that night, so tutaiacha hapo. But still now, mse kama Sonko, who would have maybe more information than sisi, ametokea na akasema that nani, Jirongo alikuwa intoxicated. Na imenikumbusha like one of the things mtu learn from, inakuwaga nini, ni from driving school, inakuwaga ni the causes of accidents. Number one, overspeeding. Number two, overtaking. Number three, driving under intoxication. Sikia hiyo. So here we have a scenario where kuna number one, the overspeeding part, kuna number two, the overtaking part, na kuna number three, driving under intoxication. Na hii driving under intoxication pia nitasema this is something that I personally can't confirm, but Sonko like did a video, and on the video Sonko hinted on knowing that nani was intoxicated. Wacha tusikize.
Yes. Sasa leo I want to talk about the accident that claimed the life of Mheshimiwa Cyrus Jirongo. There is this driver, Teras Kamau, driver wa Climax coach driver. I want to kwanza praise him, not for driving dangerously causing the death of Mheshimiwa Jirongo, no. Ameji-express, ameongea, and at the end he said, "Pole, I'm sorry." But you cannot blame this driver kwa sababu kwanza sisi watu wa kauji, watu unakunywa kauji kadogo.
So ka ujui kauji, of course this goes back to Uhuru akiongea juu ya uji, aki-eulogize Raila, nacheki. So uji in this situation means alcohol. And before niendelee, I have to look at this video, and this video is also disturbing to mimi. Anyone ananijua, like kama ushai interact na mwaf in any moving vehicle, ushai notice the first thing mufanya, gari kwe yako, gari kwe ni Uber, gari kwe ni nimepatiwa lift, the first thing mufanyaga ni unavaa hiyo belt. It's very important. Does not matter if it's a short distance kama hii, maybe ama you are driving slow, it doesn't matter. Shit happens. Alafu energy is not transferred, yani energy is not lost, it's transferred. Unaweza kuwa umevaa hivi, but mtu atoke from nowhere very fast atakugonga, na hiyo energy itakuwa transferred kwako, so utaendelea kumove nayo na utakuwa na time ya kujisave. So this was also very reckless from the mheshimiwa, and it seems it's something that I've seen with a lot of Kenyans. Ushindago like, kwani usivae belt? Like wasiofanyaga belt inakaa like this complicated thing, like just vaa belt.
Oh, niko uncomfortable. Aya. Usiwahi sahau kama gari ina move at 120 kilometers, una move at 120. Hiyo gari ikikame to a complete stop, wewe utaendelea na kusurvive itakuwa ni ngumu. But wacha tuendelee.
Unaendesha gari under the influence of alcohol, alafu unajisahau kuwa uko kwa highway, uko kwa barabara. I stand with that driver. Why? Alikuwa amebeba 65 passengers, anaenda Busia, ako speed ya 130 140.
Which would be legal, nafai kuwa kwa speed ya 130 140. I think speed limit ya public service vehicle since siku za Michuki inafaa kuwa 80 kilometers per hour. So if he was going at 130 140, that's a crime. I know we don't follow that rule, but it's a crime. So hopefully kama ni mimi naweza tokea niko, sikuwa naenda na hiyo speed. Hapana, hapana mheshimiwa, unatry kunisaidia unaniingiza kwa shida.
Mheshimiwa amekunywa mafuta, ametoka bila kuangalia, bila kuangalia, bila kugive way. Imagine sasa tukikuwa tunaongea morning over 30, 20, 40 or even 10 people. He had no otherwise. Sababu mheshimiwa aliingia akamfuata naye akakuja akapita na yeye. Sisemi I'm happy, no. May mheshimiwa rest in peace. But sisi watu wa Kaujire, nimeona hapa Kanairo, nimeona mahali kwingi the accidents happening Nairobi, kila mahali kwa highways.
Yeah, machekio. So hapa ni Sonko hinting on driving under the influence, but I think vile nilikuwa nimesema, sisi kama Wakenya we never want the simple explanation, especially when we hate a politician. We always want to associate that politician with all the evils. So what has been happening in wasome kwa come out and watu wanasema that the person that they feel could have wanted to harm Jirongo ni Ruto. And I'm there like, I've heard Jirongo say like some of the most vile things about Ruto, and some of these things were said over 10 years ago. So why would Ruto, like, has Jirongo made headlines the past few weeks? Sijasikia akisema kitu yoyote that I'd say inaweza kuwa piece of Ruto now that all of a sudden now Ruto is like concerned with Jirongo. So what I'm trying to say is, hizi conspiracy theory zetu hazimekigi sense, and sometimes inakuwaga the easiest explanation is what happened, and that's just an accident. This is the reality of life. Just because you criticize the government haimaanishi hauwezi dedi kwa accident. Does that make sense? Like hakuna vile mimi kusema, the laws of nature are never suspended. That means that sisi wote as living human beings, we don't know siku gani tutaenda. Inaweza kuwa any day, and since inaweza kuwa any day, inaweza kuwa ni siku umetoka kusifu Ruto, kadedi. Siku umetoka kutukana Ruto, kadedi. Siku huko umeongea juu ya Ruto. So to claim that hii ni beef ya kitambo, 'cause us wawili of course wamekuwaga na story kabisa. Naweza take back to time ya Ubuda naitwa Jacob Juma. When Jacob Juma died, this was I think close to 9 years ago. What did Jirongo say? Jirongo alienda pa amesema kitu ingine ile damn. Don't forget Ruto alikuwa deputy president. Wacha tusikize.
As a country, I think time has come when we should call a spade a spade. It is saddening ukisikia the IG, Inspector General, calling upon leaders to write a statement. The IG knows exactly who killed Juma, and he should not try to harass leaders when it is clear those that killed Meshack Yebei also killed Juma. He has the information.
Damn, umesikia hiyo? Ni hapo atiki kuwatch video ta notice jo Wetangula alikuwa zile za iko nane hapa, where are we going with this one, eh? Okay.
And if the IG is sincere, Jacob Juma slapped the deputy president some time back.
That is where the investigations should start.
Damn. Sikia hiyo. So us wawili hawakuwa mabeste. That's the one thing ile lazima tukubaliane. And that's the reason why to a certain level I understand the people who want to have like this grand conspiracy behind and be like, you know what, this is the guy that did this and this. But I'd say even here, nani alikuwa amesema vitu mingi sana about Ruto. I think hata kuna moja ile alibonga juu ya like Ruto kudedishana mbele yake akiona. Alikuwa anasema I think there was an accident or something, and as in not an accident, like kulikuwa na a scenario where they grabbed someone and akasema that Ruto akamnyonga, unacheki. So these are things that he'd said and in quotes gotten away with. For Ruto to wait for over 10 years, personally to me makes no sense, najua, especially to wait when this guy is nowhere. Ya Jacob Juma, when the conspiracy theories are there, because even like I remember the government spokesperson, ama ni State House spokesperson, Hussein Mohamed, nakumbuka akiuliza Ruto stories za Jacob Juma. Jacob Juma ilikuwa ni walitumia bunde, unajua bonde, but hii ingine ile ni accident. Like I'm trying, wase watasema that this is the same as Bishop Muge. No, no, no. Story ya Bishop Muge ilikuwa very different. Ilikuwa ni lori ilitoka from its lane ikakuja kwa hii lane yake. Hii ni yeye ndiye ameenda kwa lane ya wenyewe, alafu akabaki amepatikana. But of course beef ya wase wawili was deep, mpaka there is once that they met at some funeral and it got interesting because of course nani akaanza kubonga juu ya how they need to unite and yeah. Iko Nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Iko Nini, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Iko Nini, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. So kuna hii time moja walimeet and yes, it was like a Luhya, a place that was predominantly Luhya, and Jirongo decided to maybe take a few swipes at nani anaitwa Ruto, and Ruto decided to hit back. Wacha tusikize.
Haswa nyinyi jamii ya Waluhya, jambo la kwanza uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Bamukatanga lakini wabarangira ingomba lyo muliranga. Na ndio sisi tunasema watu wa Jubilee mtakuja tuketi tuzungumuze, watu wa CORD mkuje tuketi tuzungumuze, lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu. Nikisema hivyo haimaanishi mimi ni watermelon. Hapana, zambi ni zambi. Mundu nako libuoni ni muoni, si ndio?
Well, si ndio? Okay, I don't understand what he meant by that, but after atfanya hii speech yake, the same same place Ruto decided to hit back, na Ruto kabaki ametupatia their history. And yeah, this is why wametoana mbali. And after this tutacheki how Ruto eulogized him.
Sasa Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia,
So ilikuwa time Ruto bado ni deputy president, unacheki. So alikuwa anabonga juu vile alikuwa mtu wake wa mkono, and this we'd have to go back to siku za YK92, and we'd have even to go back to the origins of the name Jirongo. Nakumbuka kuna time 500 bob iko inaitwa Jirongo, but that's a story for another day, ama story for tomorrow, I think. Yes, I need kucover hiyo story ya Jirongo. So kuna hiyo, but wacha tuendelee kidogo.
I told you, mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu.
Ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa.
And yeah, so because of that, Ruto had to eulogize his friend, and let's check out vile alimu eulogize. So the nini was, because hii ni moja ile nilikuwa najua kuna a few people that don't believe that this is sincere, but ilikuwa ni, "I'm deeply saddened by the passing of my friend, former Lugari MP Cyrus Jirongo. Jirongo was a relentless go-getter, a seasoned businessman and a consummate politician who refused to be defined, let alone defeated, by life's challenges. He was a fighter in every sense, blunt yet warm, bold yet approachable, enlightened and endlessly entrepreneurial. Above all, he was generous to a fault, always willing to give, uplift, and to back others with his time, resources, and belief. Never one to shrink from a tough stand or a grand idea, he lived on his own terms and left an indelible mark on our political landscape. My thoughts and prayers are with his family and friends during this difficult time. Rest in peace, my friend." Then akabaki amesiti picha ya Jirongo. So that was how Ruto eulogized him. And yeah, then what else can I see? Kuna nini, Daily Nation walikuwa wameshare photos za hiyo Benz na vile Benz ilibaki imeumia. And yes, I'd still have to go back to that boda boda accident and how it happened. And these are the things that always accumulate with time. When that boda boda accident happened and Jirongo in quotes got away with it, he had no reason to stop reckless driving. Najua hii kuswitch kwa lanes zingine, that's reckless driving. Usiku, especially when you're driving, you should be more careful at night. Number two, if you're driving and it's raining, you should even be more careful. Alafu hii ni kitu wasee wanaweza ni correct, wasee wako kwa diaspora, you can correct me on this, but if I'm not wrong, memory yangu waga messed up kabisa, but there's a day that nilikuwa na uboy anaitwa Mr. K4 na kwa tuna drive na kulikuwa kuna nyesha kabisa, and if I'm not wrong, there's something the trucks were doing. I think zilikuwa na hazards, alafu because kuna nyesha, they were supposed to go stop at some place. Because of that, I think maybe was there even a lane that was left out? Also wako States mzani explain here, but there's something that they do, but like when it's raining, there are special precautions that are taken it come to trailers, because they are really big and they can cause a lot of damage. So I remember there was something that was supposed to happen, but bila musemaga memory yangu aga messed up, niko sure nikisemaga hivi raya zinashinda ni aje. I'm going to like, and I put it out there kwa wase who drive trucks States, what happens when it's raining and it's really messed up? Waga lazima muwashe, is it lazima muwashe hazards, alafu lazima mfanye kitu something. I remember nikiambiwa like hizi matrucks zinaenda sijui kustop wapi. There's something I had, yeah. But one of the things that stood out was if there's no good visibility, some extra precautions have to be taken. And now ikikame to history ya Jirongo, like of course rest in peace kwake, but the record shows he was a reckless driver. And yeah, wacha nitry kutafuta hiyo nini. I think wacha niende kwa internet jo nitafute hizo story ya the causes of accidents. And number one, if I'm not wrong, inakuwaga ni overspeeding. Number two inakuwaga ni overtaking. Alafu number three inakuwaga ni driving under intoxication. I might have flipped them in a way, but all those three are there. And now when we think about him and we think about the fact that he was doing all that, it's sad. It's sad. It's sad. And it's also sad because the system let him believe that he was above the law. And when that happens is you never take any precautions. A lot of us wale tunajuaga that we are not above the law, tunajuaga we have to play by the rules. And that also helps us. It helps to keep us alive. Why? Yes, ilikuwa ni what are the causes of accidents? Kuna overtaking, kuna overspeeding, kuna overloading, kuna careless driving, kuna ignorance of traffic signs, kuna driving in unroadworthy vehicles, driving under the influence of alcohol, driving when sick, conditions of the road and conditions of the weather. So if you were to go back to that night, we'd see overtaking, we'd see overspeeding, we'd see careless driving. Those are three reasons. Tayari ye mwenyewe nasema alikuwa the rumors that he was driving under the influence, that would be four. There's another one where conditions of the weather, that would be five. I don't know how the road was, but out of these five reasons, even if you are to drop one, there are at least four reasons why that accident happened. And Such accidents will keep happening hii time ya December, so lazima si wote tukue careful. But yes, rest in peace kwa Jirongo. And baadaye nao tutaangalia legacy yake, tutatry ku go back in time, tuangalie jina Jirongo, alafu tuangalie history yake na debt and why that history was super interesting. And yeah, but that was the biggest headline and I just had to talk about it. And this festive period, let me just talk to Kenyans again, and let's try to be more careful. I know the excitement that comes with speeding. I know it. Nishaikuwaga kwa situations whereby niko peke yangu kwa highway, nikaamua kuikanyaga, lakini nilikuwa ndani ya Toyota Vista, kwa inafikaga 120 jo inaanza kushake, nasikia ka steering kana shake, kana iko nene. So mi of course nikisikiaga kitu kama hiyo, automatically nakanyaga brake na I go back to speed where I feel like the car is stable. But kuna another exchange that I had on Twitter. Ilikuwa ni boy fulani alikuwa anapatia na story za accidents, and he gave a story where he'd seen an X6. An X6 was involved in an accident, and then apart from an X6 being involved in an accident, akabonga juu ya Prado. Kuna Prado pia ilikuwa imegonga, and he was talking about how he himself was cruising at 120 kilometers per hour. I remember that's the term that he used. He was cruising at 120 kilometers per hour. And nikatoa zile za cruising at 120 kilometers per hour, especially when it's raining, I feel like it makes no sense to me. Yes. So wacha niangalie this post, how the post was. Ilikuwa ni msee anajiita Rex Maina. So Rex Maina ama Kigonyi wa Nduthi, ni msee wa Nduthi. Kwa sema ni heading to Imara, cruising at about 120 kilometers per hour. Kwenye ile mteremko ya Kibera, in front of me is a BMW X6 KDK. Out of nowhere, a wave of rain and fog hits us. Seconds later, I watch the X6 lose control, spin twice, two full 360s, then overturn in the ditch. Then ikasema, I slowed down completely. Akaendelea yani, still trying to process what I've just witnessed. Am I figuring out where to park the bike? As I'm figuring out where to park the bike, a group of about 10 men from Kibra Highway shops start running towards the scene. In that split second, I debate whether to stay or go, and for my own safety, I choose. Akahepa, sindio? So akasema, I reach Imara at cafe is full. My assistant has just finished the job. We say our goodbyes. I join Mombasa Road, and just opposite Panari, I find a Land Cruiser that has smashed through the expressway fence mpaka imesimama hapo. It's crazy at night, to say the least. Please be careful out there. So this is what he said. Alafu mi mwenyewe nikaamua kumwandikia, nikaandika, speed kills, especially when it's raining, and in the 254 we are obsessed with it. Also, cruising at 120 kilometers per hour when it's raining is also not a great idea, but at least you live to tell the story. Najua ndio kabaki ameniambia hiyo niko gear 2 on my bike with 4 remaining, normal cruising speed, but naelewa it wasn't raining, ni ile tu sudden downpour. Alafu mi kamalizia na ni mse wa adrenaline it seems, but yeah, it was a great decision not to stop because the border guys cannot be trusted in such a situation. Am I going to bike at 120 kilometers per hour when it's raining? No. Am I going to be in a car driving at 120 kilometers per hour when it's raining at night? Hell to the no, no, no. During the day? Hell to the no, no, no. Why? I want to reach where I'm going. Like, speed to me is speed. Najua, like, mi nikiangalia Gandai and I see that ki speedometer, and the speedometer is saying inaweza fika 260 kilometers per hour. Does nothing for me. 0 to 100 does something for me because it can help me with overtaking. Najua vu, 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 nime overtake, niko sawa. 200, 300 kilometers per hour ilonaga sana drive mpaka, that's just not for me, and I feel like it should not be for anyone, because on Kenyan roads I think the maximum inafaa kuwa ni 110 kilometers per hour. If you want to try that shit where you're going super wild, kuwa peke yako kwa highway, kuwe na no one in sight. Najua. Na sometimes ukienda ocha, there are those stretches that you get. You'll get a stretch of like 1 or even 2 kilometers where you can try your shit. But don't forget, kama ni ocha kuna ng'ombe, mtu anaweza kuwa anapita na ng'ombe. Watu wa ocha wakrosigi barabara kaa sisi, au cross wakikimbia. Wajua sisi ukrosigi barabara when it's super clear and then you can just walk.
Barabara za ocha inakuwaga cars are overspeeding. So if you look at all those factors, you don't see any. But yeah, maybe nime digress. But I think the main thing tuko na try ku answer na hii video was, do we think there was any foul play? Personally, I don't think so. I just think it was the price of reckless driving that got us here. But still, wasabaki umeniambia kwa comments, what do you think? Am I the one who can't see this grand conspiracy? Was it very well organized? Because nicheki wasee wana question mpaka kile ule buda ule, like the driver, like what he was saying. I've seen people question what he was saying and say that he's inconsistent, and we check all these things. But I'd say that I was looking at it from a biased point of view, where I felt like I don't think there's anything like grand conspiracy here. But maybe hakuna haja nifanye video kama hii na watu wajasikia from the horse's mouth. So wacha tusikize udere.
Na Githweri.
Mimi naitwa Tilas Kamau Githinji. Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam. Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Hiyo ni head-on collision, tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Damn, okay. And a certain level pia, niki stop kidogo, I also feel hiyo story ya mheshimiwa, like even if you see right now people addressing nani as mheshimiwa, and he'd not been an MP for super long, najua. So with that also comes a certain level of above the lawness that happens, that yeah, I can't even blame him for that, because he's not the only one who does it. It's like every politician and every former politician.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja, gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo.
Alafu hii story ya akakuja akaniingia imeniremind, kuna kuwaga na hii joke ya this comedian. What's the name of this comedian? Anaitwa Titus Mutai. Waga na certain joke about accidents and the terms that we use. Aliniingia na nyuma, aliniuma, tuliumana, tuliingiana. Like it's a very funny joke.
Pole.
Asante sana.
Yeah, alafu hapo wanamalizia na videos za hiyo Benz. But yes, as I said, the videos, kuna a few videos hapo ya Sonko saying that he was intoxicated. No one can confirm that, so you try to it kama allegations. Alafu pia hiyo video ya that point of view, the guys who are watching the accident like after it had happened and talking about the Benz and Climax. Also that is just something that niliona on social media, so hopefully it's true. But all this niko try kuonyesha the bigger context, and the bigger context is from his driving history, like even 5 years ago with the same car, it shows he used to be a reckless driver and he used to love driving himself, najua, because he was rich enough to at least hire drivers. But me nilikuwa nasema nishaimwonaga once kwa some nini, orange, kwa orange Range Rover. We'll talk about that orange Range Rover on another episode. Yes, kwa the orange Range Rover, he was alone, he was driving himself. So yeah, so what do you think, foul play or not? Jiachilia hapo kwa comments. Good morning, iko nini.